La kuzungumza kutokana na maandalizi yenu na namna ambavyo unaona wachezaji wenzako, lakini hata vile ambavyo mwalimu anawaambia.
Kwanza awali ya yote maandalizi yetu yameenda vizuri tangu tulivyoanza wiki hii, maana tuna hamu ya kufika finali, nusu finali ambayo hatujawahi kufika. Mimi robo finali zote nilikuwepo, kwa hiyo na hamu ya kufika nusu finali, sijawahi kufika. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa na maandalizi yetu yako vizuri sana.
Inapofika katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali inakuwa ni changamoto sana kwa upande wenu, hususan zaidi mnapokuwa mnacheza mechi za ugenini, kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana. Katika msimu huu mmejipangaje kuhakikisha kabisa kwamba mnashinda hapa nyumbani na ugenini pia mnakwenda kupata matokeo mazuri?
Na hayo ni mazoea ambayo watu vichwani kwao pia wameweka hivyo, lakini nadhani sisi tutaangalia kwanza mechi ya nyumbani tutachezaje mechi ya nyumbani, ndio mechi ya away tutajua away tutaenda kupambana vipi, lakini kikubwa kwanza mechi hapa nyumbani tunajua tunamaliza vipi. Hiyo mechi ya away ndio tutajua baada ya kumaliza mechi hii.
MZAMIRU, morali ya wachezaji wenzio iko vipi? Ukiangalia wachezaji wengi ambao wapo hapa walicheza katika robo finali ya msimu uliopita dhidi ya
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Morali ni kubwa, morali ni kubwa sana kwa sababu namba kubwa ya wachezaji ambao wapo hapa washashiriki mashindano yao, washafika robo finali, kwa hiyo pia wana hamu ya kufika nusu finali. Yaani kwa hivyo morali ipo juu sana.
Mashabiki wa Simba Sports Club wategemee kuona kitu gani ambacho kinaweza ikawashangaza zaidi ambacho hawajawahi kukiona tangu Simba ianze kushiriki katika michuano ya kimataifa?
Kwanza niwashukuru kwanza kabla ya kwa moyo ambao wanajitoa kuja kuangalia mechi, kusupport timu, waje hivyo kwa wingi. Nadhani malengo yetu ilikuwa robo finali na mwisho wa siku sasa tunapigania kwenda nusu finali. Kwa hiyo waje kuangalia hii mechi, itakuwa na surprise nyingi sana kwa hali ambayo wachezaji wanayo. Jitihada itakuwa ni kubwa sana tofauti na vile ambao wamezoea wao.
MZAMIRU, ukiachana na kile ambacho mwalimu huwa anakiongea, wachezaji pia mnazungumza mambo yenu kuelekea katika kila mechi ambayo huwa mnaiendea. Kuelekea mchezo huu na matamanio yako, kama ulivyosema hujawahi kufika nusu fainali na unatamani, stori zenu huwa zinakuwaje japo kwa ufupi?
Story ni moja tu kwa sababu kama mechi hii hapa story iliyopo ni kufika nusu finali. Hamna story zaidi ya nyingine zaidi ya hiyo.
Upinzani sio mgeni, ni South Africa, timu ambayo ipo South Africa. Upinzani ambao mliupata katika msimu uliopita, mnafahamu vizuri timu zinazotokea Afrika Kusini. Pengine hili mmejipangaje?
Kwetu sisi tushacheza timu za kule na wao tushacheza friendly mechi, tunajua jinsi hali ya kule ilivyo. Kwa hiyo tukishamaliza mechi ya nyumbani hapa ndo tutajua kule tutachezaje.
Mara ya mwisho kucheza nao mchezo wa kirafiki ilikuwa ni mwaka 2019, lakini tangu hapo hamjawahi kucheza nao tena. Miongoni mwa vilabu ambavyo mcheza navyo vya South Africa ni Kaizer Chiefs. Kwao mlifungwa goli 4, hapa mkashinda goli 3, mkashindwa kwenda katika hatua ya nusu finali. Mnakwenda kukutana na Orlando Pirates ambaye katika hatua makundi amefunga magoli 15, amefungwa magoli 5. Nyinyi mmefunga magoli 9 tu. Mmejipangaje kuhakikisha kabisa kwamba safu yenu ya ulinzi pamoja nyinyi washambuliaji mbele mnahakikisha kabisa mnakwenda kupata matokeo makubwa zaidi?
Matokeo ni jinsi tunavyojiandaa mazoezini ndio tutapata matokeo. Kwa sababu kila mechi inayokuja inakuwa na plani yake. Mwanzo kama wao kwenye hatua ya makundi wafunga goli nyingi na sisi tupata goli za kutosha. Kwa hiyo wote tunacheza mechi ambayo ni mechi mbili tu. Na sana sana sisi tunaangalia mechi ya kesho kutwa ambayo inaenda kuamua hatima yetu sisi.
Shukrani.
Shukrani sana.
Na asante.